Kuna story ambayo tumeiguzia kidogo hapo asubuhi, eh?
Ehe.
Na ni story ambayo unaipata katika gazeti la The Standard, haswa page number 2.
Okay.
Now inasemekana kwamba kuna zaidi, kulikuwa na 8 11 billion 11.5 billion Kenya shillings ambaye imeshikiliwa unclaimed assets. Now let me explain to you unclaimed assets. Hii ni wakati ambapo labda mimi na mali zangu na accounts zina pesa, niko na maplot kadhaa, niko labda na nyumba, alafu nimeaga dunia.
Okay.
Sijamweleza mtu wangu kwamba nina account ambayo iko na pesa fulani, sijampa M-Pesa pin, sijamwambia kwamba nina shamba fulani.
Mm-hmm.
Zote hizo mali zinawekwa kwenye unclaimed assets.
Mm.
Ushaelewa?
Yeah.
Until familia yangu wakuja na waseme jamani, mzee wangu alikuwa na hii mali na ndo hii na hii documents ndio hizi, password ndio hii, title deed ndio hii, naomba mnipe hizi shamba ama hizi hela.
Okay. Mm-hmm.
That is what happens. So inasemekana kwamba in Kenya we have zaidi ya 11.5 billion.
Billion.
Now zile ambazo zimekuwa disbursed, yani pesa ambazo angalau familia za waathiriwa wamepewa ni 1.5 billion peke yake.
Mm-hmm.
Kwa hiyo 11.5 billion.
All right.
What does that mean? It means we have 10 billion unclaimed assets.
Okay.
Zipo tu.
Inamaanisha kwamba katika manyumba zetu tuna siri sana.
Mm.
Mm.
Inamaanisha kwamba Sugar Boy, Zuli ama labda Chris, mimi nina account ambaye ninaweka pesa sijamweleza mwenzangu.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Inamaanisha kwamba katika zile account zangu mke wangu hawezi transact, hana password, nikienda nimeenda nazo.
Mm.
Inamaanisha kwamba M-Pesa pin yangu sijamwambia mtu yoyote, nimeganda nalo.
Yes. Mm.
Inamaanisha kwamba labda wewe ni mke umenunua kaploti somewhere na umeweka, hujamwambia mzee, kwa hivyo inaenda hivyo kwa unclaimed.
Mm.
Yeah.
My goodness.
Pesa ni ya nani? Once again, Chris, pesa ni ya nani? Sugar Boy, pesa ni ya nani?
Pesa yule ametafuta mwenye ameweka kwa akaunti yake
Yule ambaye ametafuta.
Thank you.
iko registered, kama ni shamba iko registered na jina lake, kama ni nyumba iko registered na jina lake.
Thank you. Thank you.
Lakini yale yote unayafanya kwa minajili ya familia most of the time, kama ni nyumba umeitafuta kwa minajili ya familia yako na watoto wako, ama na mkeo pia uko nayo, umemuoa, mkue nyote pamoja, uiweke hapo pia.
Hapana. Ehe. Wacha pesa yangu ikuwe pesa yangu, pesa yako pia ikuwe pesa yako.
Ni sawa, lakini sasa tunasema hapa kwa dharura za kwamba sasa hivi umetangulia.
Yeah. Dharura ya nini?
Umetangulia mbele za haki.
Hakuna cha kutangulia mbele za haki. Kama ni pesa nimetafuta mwenyewe, wacha nikienda mbele za haki. Kama itakuwa unclaimed assets, wacha ikuwe unclaimed assets.
Hey.
These women are wicked out here.
Angalia vile umeshtuka. Unamwangalia huyu unashangaa.
Kuangalia.
These women are wicked out here.
Unashindwa.
Yeah.
Were we supposed to hire this one? Ama tunaweza fanya show watu wawili tu. Anchogu.
Hey, umemwangalia na macho mpaka
We can release him.
Hey.
anashtuka, what is going on?
Yeah.
I think we can release this boy.
No. My money is supposed to be my money. My M-Pesa pin is my M-Pesa pin. Ile iko kwa bank ni yangu.
So
Mm.
Nimetafuta mwenyewe, nimerauka hapa kila siku asubuhi.
Yes.
Why would you just want to come and get my money just like that?
No, not getting per se.
it's not getting your money, boss.
Yeah.
Yani unaona, the story is at least share zile information kwamba
Ehe.
Details.
jamani,
Hey.
No.
in case of anything. Unajua sometimes unaweza kuhata uko kwa bed ni mgonjwa.
We unajua ni watu wangapi wamekufa hapa nje kwa sababu ya kudeclare what they have?
Yes.
Do you know how many people have died in the hands of either a man or a woman kwa sababu umedeclare ukamwambia jamani, niko na hii?
Mm. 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 Hapo hapo una point, maana mimi najua watu kadhaa
Mm-hmm.
Yes.
huwa tunawaita marikufa.
Eh.
Anasema niko na haka ka hardware, nimeachiwa na kinyozi, tauni niko na boutique, ni mama unakuza na mzee ako wapi?
Eh. Eh. Eh.
Marikufa. Alikufaje? Alikufa ati alituachia kabaa hapa.
So
Eh.
Ndio tunaendesha endesha.
Yeah.
Niko na gari matatu mbili zinaenda Murang'a zikirudi.
Si unaona?
Mzee ako wapi?
Eh.
Marikufa.
Eh.
Alikufaje?
Alikufaje?
Hapo umeongea.
Yeah.
So asubuhi ya leo nataka tufungue roho. By the way, kama unanisikiza sasa hivi, nataka nikuulize, uko na mali kando ambaye mtu wako hajui?
Mm.
Uko na bank account kando ambaye mtu wako hajui?
Mm.
Uko na savings ambayo umeweka kando ambaye mtu wako hana habari na umemfichia kabisa, ama labda umenunua shamba somewhere umeweka kando, mtu wako hana habari?
Na let's share pia na wale ambao labda have you shared your password ama your pins kwa mpenzi wako?
Asubuhi ya leo. Exactly.
Unaweza kwa labda una mali lakini angalau ile mpesa anajua.
Exactly. Zile password yako, nataka nikuulize, ile password yako ya M-Pesa mtu wako anajua? Ile pin ya kadi yako mtu wako anajua?
Mm.
Do you know, it brings that to the next conversation
Mm.
Yes.
ambayo tutaiongelea labda kesho.
Yes.
Who is your next of kin?
Mm.
Tutaizungumzia hiyo, lakini kwa sasa let us know, by the way, kama una mali hiyo pin yako mwenzako anajua, ama kama kuna shamba
Mm. Mimi
Ndo ajue lazima akuwe next of kin.
umeweka somewhere. I know of friends, najua of friends amenunua mashamba mpaka mke wake anasema, Huyu hata sijui ana mashamba mangapi.
mm.
Ana mashamba kibao, mtu wake hajui
Okay.
Hafai, si ndio?
kabisa.
Kwani anafaa kujua kwa nini?
I open up zangu, lakini nimefika na barrier.
Yeah.
Kuna mahali fulani ambayo sijamwachilia kabisa.
Yes.
Lakini angalau kama ni mashamba naweza mwambia hapa tuko na hiki, tuko na hiki.
Ehe.
Kwenye account imemfikisha hapo kwa M-Shwari.
Hii bari ambayo uko nayo ni baria ya nini?
Ya hii account yangu ile sasa, account ambayo najua hii mwenyewe ni mradi wangu, nataka kuja kununua gari fulani ama kuja kujenga ile ya mamilioni kidogo ya pesa ndefu.
Ajui.
Hizi za 10,000, 20,000 za M-Shwari M-Pesa nimemwachia. Haya ni uwe na hizo.
Mimi Mama Kavilingi, account zangu zote including hii current account ziko joined.
Okay. Ah.
So yeye anaweza transact, alright?
Okay.
Yeye credit card yangu ako na pin anatumia.
Okay.
M-Pesa anajua pin.
Okay.
Alright? Vile vile all the properties I buy. Mimi nikinunua property huwa tunakuwa owners wawili. Hata ukiangalia title deeds ambazo ninazo jina yake na yangu.
Zimeandikwa pale Mama Kavilinge stroke Chris Base.
Yes. Always, kwa sababu you don't know about tomorrow. Na mimi I would never want my daughters or my children to suffer.
Kweli.
You know?
Unajua Chris, nilimwambia siku moja Sugar wakati ambapo ulikuwa likizoni, nikamwambia as a man there's a reason why you have four pockets.
Yes.
Hauweki kila kitu wazi.
Okay.
Hauweki kila kitu wazi.
Si ndio?
Kuna reason mbona uko na mifuko minne.
Una mifuko minne.
Si kila kitu kiko wazi.
Namba yetu ya simu ni 0719012700, 0719012700. Hebu kuja tubonge, by the way, wewe umemfichia wako nini? Hello, good morning.
Good morning to you, sir.
Yes sir. Tunazungumza na nani?
Unazungumza na Sam.
Sam kutoka sehemu gani?
Mimi natoka Kilifi.
Uko Kilifi eh?
Naam.
Wewe umeficha ama kila kitu umeweka paruanja?
Kusema kweli mimi siwezi. Zangu ni zangu.
Kumbe si huyu wa Kilifi peke yake.
Zake baki zake. Maanake yale mambo ambayo nilifanyiwa
Ndio.
siwezi hata kidogo.
Ulifanyiwa nini brother?
Ndugu yangu ya sehemu ya wani, lakini sikudanganye, mimi siwezi.
Eh.
Hata mali yangu nitafuta jasho yangu nikienda
Kilikuramba.
Ukienda
nikienda ibaki unclaim huko.
Afadhali mali yako ibaki unclaimed lakini mtu wako asipate.
He?
He.
He?
Na kwambia sasa walienda kwa sababu kwa sasa mimi ni Mansolo na ni mama kuishi Mansolo namna hiyo.
Asante.
Eh?
That is a heart man.
Siwezi hata kidogo.
Kwani lazima kama mtu ameamua ni mali yake lazima kuwe ni hatman?
Eh? Lakini si amesema mwenyewe mimi yenye nilifanyiwa.
Kilimramba.
Mama Wangare,
Yes.
wewe pia umeficha?
Wewe, mbona nitajenga jina saa zingine kuna wenye wananisikia anajua.
Okay. Tumenyamaza. Sio Mama Wangare. Nani huyu?
Hey, huyu ni Jane.
Karibu Jen.
Oh, karibu Jen.
Wacha nikwambie. Kuna vitu kama M-Pesa hii iko na 10,000, 20,000.
Yes.
Unampatia pin number anajua. Akitaka kujinunulia hata yeye ajinunulie.
Si
Ehe.
Lakini kuna vitu vingine.
Eh.
Haki ya Mungu hata wewe jua na haizi jua.
Kama nini umeweka kando?
Wewe wananisikiza siwezi.
Oh my goodness. He?
In case you don't know.
Yes.
Ndio hivyo jamani.
Now you know. Eh bwana, tukirudi last have your final say, eh? Kwa sababu da mi inanipiga tatu bila surely.
Yeah.
Yaani unasema heri mali yangu iende unclaimed, hawa watu wasipate kitu kabisa.
Yes. Ya M-Pesa atajua. Ya 10,000, 20,000 atajua. Ile kubwa wache ikae kando.
Can you imagine we have ama tuko na zaidi ya bilioni 11 unclaimed assets. Ina maana kwamba wewe umechukua mali umeweka kando, haujaambia mtu wako, haujaeleza mtu wako. Uko na bank account, kuna hela pale ndani, haujamweleza mtu wako. Uko na shamba umenunua, umeweka kwa jina lako, haujamweleza mtu wako, inaingia kwa unclaimed assets. Kwa nini haumwambii? Hebu leo kuja utueleze ni nini uko nayo na mwenzako ajui.
Miskoni Outer Voi ananiambia, "Good morning Tatu Sure. My pin is my personal thing first. Hata niko na plot na mzee ajui."
Oh my. Na Voki alikuwa ananikumbusha kuna zile story ambapo unalipa rent kumbe ni nyumba ya mtu wako.
That point ya Voke kwamba most of those unclaimed zinaweza kuwa ni za women.
Women ndo wasemi.
For sure, a lot of women sana.
Ladies, hebu kuja hapa mjitetee. Ati nyinyi mnanua mali mko na hela lakini hamsemi.
Kuja tubonge. Namba yetu ya simu ni 0719012700. Hello, good morning. Hello, good morning.
Halo mkubwa.
Yes sir.
Habari bwana.
Tuko salama nashukuru. Nazungumza na nani ukiwa wapi?
Nazungumza na Peter wa Lodwar.
Ehe.
Mimi nasema hivi.
Yes.
Ni vibaya sana kuficha.
Wewe umeficha?
Mimi nimefundisha asifiche kwa sababu akificha siko na yeye.
Shukran sana. Asante sana. That is a focused man. Hello, good morning.
What is the focus?
Solomon Sudo na Shikoba.
Yes.
Yes.
Semaje?
Nzuri sana, karibu sana.
Unaongea na Otile Brown kutoka Ngetek Mosori Nandi County.
Karibu.
Sana.
Kwa maoni yangu,
Hey.
Haya itabaki kwa personal.
Ati?
Hiyo itabaki ikiwa personal.
Wewe umeficha?
Itabaki kuwa personal.
Anaficha hiyo.
Account anajua uko na ngapi?
Ah, bana ajui.
Mashamba anajua mashamba zote ambazo unazo?
Hapana, ajui. Ah, bana si anaweza jua tu hiyo mashamba juu tunapanda na nini.
Hiyo ni nini umeficha?
Ah, si ni account tu.
Iko na ngapi?
Ah, we hapana, hiyo ni personal bwana.
Hello, good morning.
Hello, good morning. Hello, good morning.
Yes sir.
Ni Philemon Wanjala kutoka Bungoma.
Ehe.
Huyu bado ni mdogo. Solomon. Huyu kabisa. Huyu sasa bado anafichiwa. Wewe tulia.
Anafichia girlfriend. Anamfichia lollipop.
Hebu have your final say. Hello, good morning. Hello.
Bila shaka ni Murasio kutoka Marakwet County.
Karibu, karibu.
Sasa ukifika mbinguni unajua utaenda kuwa unclaimed asset tena.
Okay.
Kwa sababu ukifika hapa mbinguni at least watu wengine bana wapatie watu wengine at least watumie hapa ulimwengu.
Kwa hivyo wewe afadhali uachie watu wengine watumie.
Wacha ufichwe.
At least utaenda kuwa unclaimed asset tena kwa mbinguni bana.
Kuna mwenye nilimuonyesha kila kitu.
Jamani.
Kidogo anirambe kila kitu. Ficheni wanaume.
Alafu warembo mmenyamaza sana, why?
Wao ndio the biggest features. Wanaficha sana. For sure, by the way.
Warembo mtajitetea mkiwa wapi? Ati nyinyi ndio mnaficha sana?
Kuna msee ashaifanya hiyo skit ya kwamba mwanamke akipata pesa mshahara kuna kwanga na arguments kidogo pale kwa nyumba sana. Kwa sababu anataka kuficha ile yake. Hawezi. Wewe unajua salary ya Mama Kavilingi?
Yes, mimi niko na imani Mama Kavilingi hafichi hata sumni.
Kweli? Mimi naweza kukwambia Chris Dabez, ile ambacho unajua cha Mama Kavilingi ni 20%.
Haki ya Mungu. Yes,
For sure. 80% anakuficha lakini hujui.
Mbona unashtua roho ya Chris jamani?
Mimi namwambia ukweli. Ndugu yangu na nampenda.
Unamshtulia roho.
Nampenda sana.
Unamshtulia roho Chris.
Namwambia Mama Kavilingi anachokuonyesha ni asilimia 20. Asilimia 80 alivyo navyo hajakuonyesha.
Chris ameshika tama.
Hajakuonyesha.
Cheki, unaona, wacha tupate habari afu ni kuna simu nafaa nipige. Kuna simu napiga sasa hivi.